Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, hivi ndivyo hali ilivyo katika mitaa ya Msimbazi. Takriban hizi siku mbili baada ya kutoonekana kwa mfadhili Mohamed Dewji wa klabu ya Simba. Na tofauti na matukio mengine yanavyokuwa kwamba unaweza kukuta watu wengi hasa siku ya kwanza ilivyokuwa ya tukio hili, lakini leo hali ni tofauti, watu wamerudi kwenye kazi zao za kawaida. Lakini kubwa ambacho kinashtua wengi ni kwamba hakuna aliye tayari kama siku zote kuweza kuongelea swala hili. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakiiona kamera au vinasa sauti, wamekuwa wakikimbia wakisema hatutaki kuliongelea swala la Mo. Lakini swali la pili watakao kuambia watakwambia linawaumiza, wasingependa kuliongea. Ni ndivyo hali inavyokuwa hapa Msimbazi. Wapo tu unawaona wenye nyuso za huzuni, lakini hawako tayari kuweza kulizungumzia swala la Mo. Nafikiri ni uoga au hali halisi imewakumba katika hisia mbaya. Hiki ndivyo hali ilivyo katika mtaa huu wa Msimbazi. Tulitaraji kuona watu wengi katika vijiwe kama kawaida yao, aidha kama upande wa pili kule ambako wanakaaga watu wengi, lakini hilo halipo na biashara na maisha yanaendelea kama hali inavyoonekana hivi sasa. Wapo tu wawili watatu kama unavyowaona wenye biashara zao za jezi za Simba ndio waliopo hapa, lakini kwenye kuzungumza, ukitaka mtu akupige ngumi basi mwambie naomba utaka uzungumze kwenye swala hili la Mohamed Dewji. Nafikiri tutaendelea kukudodoselea mambo mawili matatu juu ya hili, halafu tutakuletea wewe mtazamaji wa MCL Digital.